Walicheza tofauti sana leo. Inawezekana mipango ya Masudi Juma imeanza kuingia ndani ya Dodoma Jiji.
Inawezekana kwa sababu kuanza kuendea huu mchezo, approach ya Dodoma Jiji ilikuwa ni nzuri kumheshimu Simba. Dodoma Jiji walikuwa na watu watano nyuma, watatu wawili. Alafu angalia work rate ya kina Cleophas Mkandala, namna ambavyo walikuwa wanapambana kweli kweli. Angalia rate ya wachezaji wengine ambao walikuwa wameanza wa Dodoma Jiji ambao walikuwa wameamua kwamba liwalo na liwe leo lazima wapate alama tatu muhimu.
Muhimu hiyo.
Hasa kwenye midfield ya Dia.
Ehe.
Mgagula, Nasr Maulid walifunga sana njia pale katikati kama ulitazama leo.
Kabisa.
Walimzuia sana Chama, muda mwingi ulikuwa unamuona Chama anakuja huku chini kuja kujaribu kuchukua mipira. Lakini nilichokipenda kwa approach ya Dodoma, upande ambao walikuwa wanaujua una balaa ni upande wa Sakho. Na ule upande unajua mara nyingi Mkandala huwa anacheza kama kiungo namba 8 anayetembea zaidi eneo la juu. Lakini leo kama ulimwangalia Mkandala alikuwa anacheza upande wa kushoto. Kuna Mkandala na Emmanuel Martin, hawa wote walikuwa wamewekwa kule si kwa bahati mbaya, ni kumdhibiti Sakho. Na kama utagundua Sakho kuna wakati alidhibitiwa sana mpaka naye akapanic, akawa anaanza kuchezea na rafu na Emmanuel Martin pamoja na Mkandala, kwa sababu walifanikiwa, walijua kwamba Simba wanatokea pembeni, kwa sababu wanajua katikati kuna low block ya Nasor Maulid pamoja na Mgagula. Kwa nafasi fulani plan ya Dodoma Jiji Mgalula walijitahidi sana kwenye kuidhibiti Simba, lakini mkubwa ni mkubwa tu.
Mgalula.
At the end of the day Meddie Kagere na magoli zaidi ya 50 kwenye ligi kuu Tanzania, akatumia vyema pasi ya Peter Banda, penalty iliyotokea mapema, it was clear penalty. Kwa hiyo at the end of the day nachokiona ni plans against quality. Plans ya Dodoma Jiji was superb, lakini at the end of the day quality ikaja ika prevail kwamba
Yuko superb, yes. Kwa maana nani wanakwenda kufanya execution ya hiyo plans. Baada ya mechi nikapata DM moja baada ya cross ya Peter Banda kwenda kwa Meddie Kagere. Kisha atakuwa shabiki wa Simba yule.
Alikutumia message kwenye DM.
Kaambia kaka, wakati mwingine muache dharau nyoa wachambuzi. Kaambia kwa nini? Sema haiwezekani mtu timu yake imecheza Champions League ya Ulaya Sheriff afu ashindwe na mabeki wa hapa nyumbani. Sasa akasema sasa huyu analeta dharau. Kwani ameangalia mpira huyu katika jicho ambalo sisi tunalitazama. Eti kwa sababu Peter Banda kapiga ile cross, timu yake ameshacheza Sheriff, na Sheriff amecheza Champions League. Anasema eti mabeki hapa ndo hawashindwe.
Basi kama ni hivyo basi sasa hilo Ntibazonkiza zinabidi akiwa na mpira watu wampishe.
Wampisha kwa sababu amecheza Ufaransa. Lakini soka ipo hivyo.
Kacheza Uholanzi, kacheza Ufaransa, kacheza Swiss.
Lakini all in all nafikiri ni motivation kubwa kwa Simba kuelekea mechi yao dhidi ya Berkane Jumapili.
Hayo maneno mengine unajua yanakuwa yale ya mashabiki, si unajua maana. Kwa yanakuwa ya kizandiki kidogo anazungumza hivi.
Akizandiki tu.
Lakini pengine kingine inawezekana Simba walingana tahadhari kubwa kwa sababu wana mechi kubwa ijayo ya michuano ya Afrika.
Dhidi ya Berkane kabisa.
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuhifadhi nguvu na kila mchezaji anacheza kwa tahadhari kwenye sehemu ya kuingia hivi, pengine haingii moja kwa moja kuepusha injury na vitu vingine.
Ingawa mimi huwa hiyo sitaki kuibariki sana wakati mwingine, sababu hakikisha unapata matokeo katika mechi ambayo unacheza.
Yaani mechi ya leo ndio mechi yako.
Ndio mechi yako hiyo.
Kwa hiyo amua leo hii.
Amua leo hii. Umeona bwana, hata zile excuse kwamba kwa sababu ana mechi ya kimataifa, hapana. Kwa sababu kalenda inajulikana ya ligi na wanajua pressure aliyokuwa nayo kama bingwa mtetezi kutaka kutetea ubingwa wake.
Inajulikana.
Kwa hiyo pambana katika kile kilichopo mbele yako, alafu namna gani unajipanga katika mechi inayokuja. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Mpira wa miguu ni mchezo wa kugongana. Unaweza usiumie katika mechi ukaumia mazoezini.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni namna gani unafanya executions ya mechi ambayo iko mbele yako pasipo kuangalia namna gani ambavyo unaanza cha mbeleni wakati hiki hapa bado hujakimaliza.
Waswahili wanasema ndege moja aliyeko kwenye mikono ni wa thamani kuliko ndege 30 walioko porini. Cha muhimu ule ulionaye sasa ule mle kwanza, afu wazo anayekuja baadaye.
Kwa hiyo sasa ukimla fangu unafanyaje? Inabidi umtafutie utaratibu waendelee kuzaliana. Sasa umle la fangu wewe bana, hesabu zako hesabu yako.
Okay, Shaffih Dauda, tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji hapa kwa Mkapa. Unaweza ukazungumziaje kwa ujumla namna ambavyo umeutazama mchezo, namna ambavyo umepata experience ya kuangalia mchezo huu wa siku ya leo?
Priority ilikuwa ni pointi 3 na wamefanikiwa kupata pointi 3. Unajua Simba ni tofauti na timu zote za Tanzania.
Inashiriki kwenye mashindano matatu bado. Wapo kwenye kombe la shirikisho, wana mechi Jumapili kama alivyosema Ujugu.
Yes.
Wapo kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation, wapo kwenye ligi. Kwa hiyo wanapambana kuona kwamba wanafanya vizuri kwenye tournament zote tatu. Kwa wanapocheza kwenye ligi kulingana na kalenda, mechi gani inakuja, inabidi wawe makini sana kwenye kutumia rasilimali walizokuwa nazo. Kwa hiyo haiwezekani muda wote Simba wakawa na push, wakawa na score magoli 4 5 kama ambavyo walifanya mechi iliyopita. Kwa hiyo sometimes lazima wapunguze kidogo intensity ili wa conserve energy kwa ajili ya game inayokuja. Mechi inayokuja na Berkane ni top game. Kwa hiyo wanahitaji kuhifadhi nishati kwa ajili ya game inayokuja. All in all walikuwa wanahitaji pointi 3, wamepata pointi 3, wako kwenye safe side.
Sawa sawa, walihitaji point 3 na wamezipata point 3. Dodoma Jiji inadhaminiwa na Tenbet. Moja kati ya kitu ambacho amekiandaa leo ni experience kwa tunasema ni influencer wa Tenbet kushuhudia mchezo huo. George, mambo vipi?
Safi, vipi yani?
Salama.
Alhamdulillah.
Inawezekana ukawa sio shabiki moja kwa moja, lakini nyie ni sponsor wa Dodoma Jiji, mnapoteza mchezo wa leo dhidi ya Simba, na hii experience ambayo mmeandaa kwa ajili ya mashabiki, kwanza mnaweza mkaizungumziaje?
Ni experience ambayo naweza nikasema kwamba ni Afrika Mashariki na Kati hamna kitu kama hichi. Kwa hiyo tumeamua kujiongeza ku provide experience kwa watu wetu wanaobet kwenye site zetu. Ndio maana Tenbet inaitwa for the better, better ikimaanisha kwamba yule anayeweka, anayebashiri. Kwa hiyo ni experience ambayo tumeamua kuifanya exclusive kwa ajili Tenbet ni premium brand, kwa hiyo na sisi nataka fans wetu pia na wenyewe premium. Kwa hiyo cha kufanya waendelee kubashiri na nao pia atapata chance nayo ku experience issue kama hii siku moja.
Kuja kukaa, tunazungumzia experience ni kwamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ulikuwa hujui, kuna sehemu ya VIP box, mashabiki wanakaa wanaangalia mpira bila bugdha na mambo mengine yanaendelea. Pawasa, tumeshuhudia mchezo wa leo Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kama mchezaji ambao amecheza katika kiwango bora kabisa national team Simba, nini ambacho unaweza kukizungumzia timu ya soka ya Simba?
Mimi niseme tu kimoja kwamba mimi kwangu naweza nikawa tofauti. Kwangu naangalia kuimarika kwa Simba kutoka tulivyo walipoanza ligi na jinsi wanavyoendelea. Kwangu sikuwa naangalia sana matokeo. Vitu vili vimenileta niangalie. Kwanza kuimarika kwa mchezaji mmoja mmoja, tulimuona Banda, tulimuona Sakho walioanza ligi na huyu wa leo tunaona tofauti yake. Lakini pili, muunganiko wa timu, tunaita team coordination. Ule muunganiko wa timu kutoka sehemu ya defense kwenda mstari wa kati mpaka mstari wa mbele wa tatu, unaoangalia unaupata. Kwa hiyo mimi kwangu naangalia kule kuimarika kwa Simba kadri siku zinavyoenda kutokana na ratiba ya mashindano waliokuwa nayo. Game plan ya mwalimu much better, kwa sababu inaonekana mzigo umekuwa mkubwa ndani ya wiki moja au ndani ya siku kadhaa wanacheza mechi kubwa, mechi za international na mechi za ligi mbili mfululizo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia anajaribu kupumzisha pumzisha wachezaji ili kupata uwiano sahihi, lakini kwa kweli niseme nazidi kufarijika na uimarikaji wa timu ya Simba.
Kurejea kwa Tadeo Lwanga, Kibu Dennis ambao kwa mechi kadhaa wamekosekana, kutoongeza kitu zaidi na kutokuwepo kwao kulipunguza kitu Simba?
Kutokuwepo kwao kulikuwa kuna kitu kimekosekana. Umahiri wa Tadeo kwenye sehemu ya midfield, holding midfielders, decision zake, aina ya pasi, yeye huwa anapiga pasi za mbele sana, lakini Kibu uthubutu wake, driving yake kuelekea kwenye mstari wa tatu ilikuwa inahitajika, lakini niseme tu ni kwamba sio kwa sasa. Mimi nawategemea kuwaona at the end of the season ndio watarudi kwenye ile fitness yao waliokuwa nayo awali.
Asante sana Pawasa kwa mtazamo wako. Lwambano, nikwambie tu ni kwamba kituo kinachofuata ni hapa hapa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya RS Berkane katika ile kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya hapo atakuwa pipa kuelekea kule Ghana kuwafuata ASEC Mimosas, na baadaye watarejea hapa kuwasubiri Genda Marine.